Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Nilishasisitiza kwamba kanuni zote haziandikwi juu ya tofali au jiwe, kwamba ukijaribu kuzirekebisha jiwe litapasuka. Hizi kanuni ni za Watanzania, ziwatumikie Watanzania. Ndio maana mimi wizara yangu imeacha milango wazi. Tukitunga kanuni watu wacho wajadiliane, wavutane mashati, lakini baada ya muda ikishatoa mahali tunakaa nao chini. Ehe, mlikuwa mnasema nini? Sasa kwa mfano 99% ya maelezo niliyotoa hapa wamenielewa vizuri sana. Kulikuwepo na suala ambalo watu wamesahau tu, miaka miwili iliyopita lilijadiliwa sana kuhusu ada ya shilingi milioni 5 au asilimia, ikashinda shilingi milioni 5. Watu walifikiri ile asilimia itawatajirisha sana BASATA, lakini wakati huo nilikuwa mimi sijaingia kwenye wizara kuiongoza, kueleza kwamba hiyo pesa ambayo inakusanywa na BASATA sio yote, 50% iende kwa ajili ya kuanzisha mfuko wa sanaa na kuendeleza huo mfuko ambao utawasaidia wasanii wote. Pengine wangejua hilo, hiyo asilimia ingekubalika siku nyingi. Maana msanii akipewa mkataba wa shilingi milioni 500, no, mbona si 500 nyingi sana kwa hao jamaa. Ilikuwa inafikiriwa hivyo. Lakini nafikiri sasa hivi waache vijana wakae na watendaji wangu wa BASATA. Nataka ndani ya siku 3-4 wao wamekamilisha. Mimi ndio waziri mwenye hizo kanuni. Tutakaa chini tuweze kubadilisha pale ambapo panataka kubadilishwa.
Kwa maana hiyo kuna kanuni hazitotumika. Kanuni zitaendelea kutumika au itakuwa?
Hicho ni kipengele kimoja tu. Hiyo kanuni zinatumika.
Okay.
Zinatumika. Sasa mambo yote mazuri yaache kwa ajili ya kitu kimoja cha asilimia.
Na
Kulikuwa na aspects kama 8 zinaongelewa zote hapa, wote wameelewa. Ni moja tu hiyo, kwamba je, tutumie shilingi ama tutumie asilimia. Hicho tu. Sasa kwa ndio usimamishe kanuni zote, haitawezekana.
yakija mapendekezo ya kufuta hicho kipengele kusiwepo na hiyo hela.
Hakuna kufuta pale, tumekubaliana kwamba iwepo, na wote hapa wasanii mwasikia, wanahabari wote wanataka kiwepo, ila tu wengi wanadhani, kwa mfano chukulia sehemu kama mikoani, unaweza ukakosa kampuni inaweza kutoa tenda ya zaidi ya shilingi milioni 10 hivi. Sasa ukikosa hiyo kampuni, sasa kama kuna kulipa ada ya milioni 5 inaweza kuwa shida kubwa. Lakini kwa kweli hicho kiwango ni pesa ndogo sana kwa makampuni makubwa. Tukasema sasa tuangalie kote. Kaeni chini. Mkiona asilimia ni mzuri, tumieni asilimia. Mkiona shilingi milioni 5 ni mzuri, endelee na shilingi milioni 5. Mimi nipo, nitasikia mtakayosema. Kwa hiyo ni hilo tu.
Swala la vigezo vya kulipa ile kwamba wakubaliane wanalipwa kiasi gani wasanii, hilo nalo mmeliangalia mheshimiwa?
Vigezo vipi?
Kwa mfano msanii anaingia mkataba labda na kampuni, kuna kiwango fulani labda mmejadili kuhusiana na msanii alipweje, kwa sababu wengine wanalaliwa bei wana.
Hapana, hata sasa hayo ni yatoke kwenu. Sisi hatuwezi kama serikali kusema alipwe kiasi fulani. Italeta maneno tu bure. Kwa hiyo ni nyie wenyewe wasanii kuhakikisha kwamba mnapoingia mikataba msikubali kulaliwa. Na shida nyingine ambayo tumeiongelea hapa na wengi wameshtuka, sisi tunajua kwamba mikataba mingi ambayo wasanii wetu wanaingia hawajadiliani na hayo makampuni. Kuna vikampuni vya katikati hapa vinachukua tenda vinakuja kuongea na msanii. Sasa hilo ndio tatizo linalojitokeza.
Sawa, kuna swala umegusia la muda ili kuisha saa 8 za usiku, kuna ile saa 6 za usiku. Hilo swala utaweza kulifanya hadi kwa mikoani kuhakikisha kwamba wasanii.
Kote hakuna shida hata kidogo. Kote umewahi kusikia mkoa gani kumetokea tu shida shida, mara nyingine Kinondoni, mara umesikia sijui Ubungo, mara sasa, na wala sio kila siku unasikia kitu kimetokea. Nisingependa yatokee haya kwa sababu wasanii wetu hasa wazee wetu wa muziki wa dansi ni watu wazima, wamefanya kazi kwa muda mrefu, wametusaidia sana hapa tulipofika kulinda maadili na kulinda uzalendo na utaifa wetu. Yanapotokea makosa usimchukulie kama jambazi hivi, piga pale, vunja, shika vyombo. Hapana, tumeomba wizara itaarifiwe kwa sababu sheria iko wazi kwamba siku ambazo za kazi muziki usizidi zaidi ya saa 6.
Sawa. Na kwa hili ambalo limeonekana sasa hivi kwa kanuni ambazo zimetoka hizi mpya, imekuja kwa mshangao sana kwa wasanii, hawajui nini kinachoendelea kwa kanuni ambazo zimetoka. Na Hii inaonyesha kwamba hakuna ushirikiano kati ya BASATA na wasanii, na inaonekana kwamba wasanii hawana imani na BASATA. Labda una nini cha kuwaambia?
Hapana, tatizo lingine kubwa la Watanzania wakiwemo na wasanii ni uvivu wa kusoma. Wengi nilikuwa nawaeleza wanafikiri kitu kipya. Wanasema anasoma kweli hivyo, lakini ndivyo vimeandikwa hapa. Wengi walikuwa wanaandika mle, lo, tozo imeongezeka mara mbili, sasa tunaumia. Lakini hapana, tozo zote kwa msanii moja moja zimepungua kwa 50%. Yeah.
Sawa, kwa baada ya kukubaliana utaita tena kikao au utakutana nao wao kama wao kuhusu hicho kipengele kipya cha tozo?
Kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza hapa ambavyo havihusiani kabisa na kanuni, ni kwa ajili ya kujenga tu tasnia. Mimi ni kawaida yangu kukutana na wasanii, na uhakika mwezi ujao nitakutana nao tena. Lakini tutagusia kidogo haya, lakini tujadiliane mengine ambayo yamejitokeza hapa, mengi mazuri sana. Kwa mfano, kuna kitu kimeandikwa hapa kuhusu bima ya wanamuziki, hakuna. Lakini vitu ambavyo nimeviona vizuri hivi. Sasa nyinyi vijana pendekezeni basi kama kuna bima, maana kwa kweli nimeshaona mimi kwenye, ilikuwa ni YouTube, nimeona chupa imeruka angani kumfuata mwanamuziki pale. Sasa ni hatari. Halafu wanapokwenda kwenye matamasha mengine haya, du, unakuta watu zaidi sijui wako 300,000, 4, 5, kamezunguka ka witness pale kipekee yake katikati pale. Sasa hiyo ni hatari. Kwa hiyo lazima kuweka tu bima. Nchi yetu ni nchi tulivu, ina usalama, haina shida, lakini yanaweza kutokea matukio. Kuna walevi duniani hapa. Yeah.
Sawa.
Bima hii mheshimiwa, huoni kama itakuwa pia inamuongezea mzigo tena hao watayarishaji?
Unayemwonea huruma ni nani we? Tajiri. Jionee huruma mwenyewe.
Kwa sababu
Na humuonee huruma msanii, unamwonea huruma yule anayetengeneza pesa kila siku.
ya milioni 5 tu wenyewe wasanii wameshaanza kuwa na wasiwasi kwamba watapata.
Wala sio kwamba hii inalipwa na msanii. Mimi na uhakika isingekuwa ni kuwafikiria watu ambao wako maeneo ambayo pengine hakuna makampuni makubwa, hii isingebadilishwa hata kidogo, wala nisingefikiria. Kwa sababu hii sio pesa nalipa msanii, ni yule mwenye kampuni. Lakini unaweza kukuta huko sijui kamji kama Kyela, unaweza kukuta kampuni kubwa kabisa pale inaweza kutoa nani, ikatoa tenda pale ni ya shilingi milioni 5 hiyo hiyo. Sasa ili kuweza kwa mimi nimeielewa hiyo hoja kwamba ni nzuri, ni nzuri, lakini wakae chini watutengenezee kitu bora zaidi.
Swali langu lingine linakuja mheshimiwa, kwenye ishu ya mfuko wa wasanii.
Sawa. Na
Umesema yani asilimia kubwa utaendeshwa na wasanii wenyewe. Kwa nataka nijue kwa asilimia ngapi wasanii watashirikishwa na vipi uongozi wao utapatikanaje katika huu mfuko?
Mfuko wa sanaa ni kitu ambacho tumekiongelea muda mrefu sana. Mimi lengo langu ni kwamba ndani ya mwaka huu tuwe tumeanzisha kwa kutumia pesa yao hiyo hiyo ambayo tunachukua kutokana na mikataba yao, tuirejeshe 50%. Unaona, tuirejeshe.